Nilipata shida sana namna ya kumtafuta, na hili nalisema kwa dhati, wala siwafichi. Wapo waliokuwa mawaziri, wapo waliokuwa manaibu waziri, wapo waliokuwa wabunge. Kwa hiyo nilikuwa na mtihani mkubwa, na mtihani huo ilibidi nimuombe sana Mwenyezi Mungu anisaidie. Siku ya mwisho ya kutangaza jina, na nakumbuka siku hiyo sikulala vizuri, jina lililokuwa linakuja ni la Majaliwa Majaliwa. Sikuwa nimemueleza, na ndiyo maana lilipotamkwa jina lake kwenye bungeni alianza kulia, kwa sababu hata yeye hakutegemea kuwa mbunge, hakutegemea kuwa waziri mkuu. Kwanza alikuwa ni naibu waziri. Utoke kwenye unaibu waziri uruke haya madarasa yote mpaka ukawe waziri mkuu. Hongereni sana Wanaruangwa, mlichagua mtu mwema. Na nataka niwaeleze kwa dhati kabisa bila unafiki. Nimekuja mimi ziara hapa ya Ruangwa kuja kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Anafanya kazi vizuri, ananisaidia vizuri. Hata kufanya kazi na mimi ni kazi ngumu, lazima ujipange sawasawa. Na hili nawaeleza ukweli kwa sababu na mimi ni mgumu, lakini ndugu Majaliwa ameweza. Nilipokuwa nikipewa kazi ya urais, nilisema mimi nimejipa kazi ya kutumbua majipu, kwa sababu nilijua nchi hii imefikia wapi kwenye swala la rushwa. Hakuna nchi duniani ambapo unaweza ukawa unalipa mishahara ya watu 20,000 wakati hawapo na wakati hawafanyi kazi.